Chumba cha mwari.
Haya jamani, kwenye chumba cha mwari leo jamani, nazungumza na wanawake walioolewa, wale wenye ndugu za mume. Ndugu za nani?
Kumekucha, ndugu za mume.
Ndugu za mume. Jamani, unajua hakuna kitu ambacho mwanaume kinampa wakati mgumu kama mkewe kutopatana na nduguze, kutokuwa na maelewano baina ya mke wake pamoja na ndugu zake, na katika hao ndugu akiwemo mamake mzazi na hasa madada ambao tunaitwa mawifi.
Nyie. Nyie.
Si unanielewa uzuri? Mume kile kitu huwa kinamvuruga tena kinamchanganya kwelikweli. Na sasa ukakuta mke hana busara na hao ndugu ndio pasua vichwa, huyu mtu mnamzika siku sio zake.
Nyie.
Sasa basi, kwanza unachotakiwa ujue wewe mke ambaye umeolewa na Mwenyezi Mungu amekujalia, una mawifi kama mimi, una mashemeji kama mimi, una mama mkwe kama mimi, unatakiwa ujue kwamba wewe ni nani kwa yule mmeo. We ni mke, wewe sio dada yake. Kwa hiyo usipambane sana ukataka ukae kwenye nafasi ya dada yake, sio? Unanielewa vizuri?
Hilo neno mama.
Usipambane sana ukataka ukae kwenye nafasi ya mama yake. Mama atabaki kuwa mama, dada atabaki kuwa dada, kaka atabaki kuwa kaka, na mke atabaki kuwa mke.
Ndio.
Hawa watu wote kwa huyu mtu mmoja ambaye ni mume wako wewe. Sasa kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana daraja lake. Sasa pengine wewe mke ukitaka uwe mama kwa yule mume utafeli, afu ukataka kwamba yule mwanaume asimuone kabisa mama yake mzazi, awe anakuona wewe tu, utakwama.
Nyie.
Na ukataka kwamba wale dada zake asiwaone, awe anakuona wewe tu, utakwama. Kaka yake mdogo wake asiwaone, awe anakuona wewe tu, utakwama pia. Kwanza kabisa wewe unachotakiwa ni kutimiza majukumu yako kama mke, si unanielewa?
Ndio.
Kutimiza nini? Majukumu yako kama mke. Sasa usione tena mama mkweo kaka mkao na watoto zake wa kike, wewe tena moyo anza kukupaparika, unajipa magharibi ya roho, wananteta. Hujasikia hata kama umetetwa wewe tena wajinunisha. Mumeo arejea jioni kutoka kazini, mama akukuta umenuna. Vipi dada yako na mama yako leo walikuwa wanansema, wamekusemaje? Kama kawaida yao. Yule mume tena anachanganyikiwa, sio? Unanielewa vizuri? Wapo wenye bahati zao waliobahatika, wanakwenda kwenye familia ambazo yule mama anajua kwamba mimi ni mama, kwa hiyo nitabaki kuwa mama kwa mtoto wangu huyu wa kumzaa na huyu binti yangu ambaye ameongezeka kwenye familia yangu.
Ndio.
Japo kina mama wengine wamekaa pale kushindana, ni kwamba nataka kuonyeshe we binti uliingia, si unanielewa kwamba mimi huyu ndo nimemzaa, kwa hiyo mimi ndio top mwalongo kama sio mwandugu, si unanielewa?
Nyie.
Mambo yote yanaishia hapa. Nikisema mimi kitu kwa huyu mwanangu ambaye ni mume wako, lazima atie amri. Lakini kuna mama anayejua nafasi yake kwamba mimi kwa mwanangu ni mama na huyu binti pia ni mtoto wangu mwingine ambaye Mwenyezi Mungu kanijalia kwenye familia yangu. Kwa hiyo nachotakiwa kuhakikisha mimi ni hao watoto wangu kuwaona wakiwa pamoja, wakiwa kwenye mshikamano. Ila wapo mama wako vitimbwi, wapo mawifi vitimbwi, na wapo mama wako mashallah, wapo mawifi mashallah, mashemeji mashallah, japo pia wapo mashemeji vichomi.
Nyie.
Sijui unanielewa uzuri.
Kazi kwako.
Sasa wewe ukitoka huko kwamba unakwenda vitani, kwamba ninakwenda mimi kupambana, mama mkwe atanijua mimi ndio mimi, mwanae ndo kashanipenda, ndo kashaniona, ndo kashaingia sasa ndo atanijua, shoga utafeli. Nenda pale sema mimi mke, wajibu wangu ni kumtunza mume wangu, wajibu wangu ni kumpa faraja mume wangu, wajibu wangu ni kumpa mahaba mume wangu.
Oh.
Ndugu zake hawanishughulishi, habari zao watajijua wenyewe. Mimi ndio mke, mimi sio dada, mimi ni mkeo.
Ndio.
Si unanielewa vizuri?
Patina.
Wewe usiumie, usipate makasiriko unapomwona mumeo amekaa na ndugu zake. Anajua kwamba kuna muda wa mke wangu. Sasa inapotokea ule muda wako umefika tena, usianze tena makasiriko. Basi au ndugu zako nakwambia huko, haya leo si ndio mko mnanila nyama huko mwanteta. Hujiamini, nini shida? Eh? Yule wa kwako. Maana ukianza kujipa kasheshe tashtiti tafrani, ndipo unaposahau kufanya majukumu yako kama mke. Una deal wewe sasa kuleta vita, kupambana na watu ambao umekuta pale. Wakikuchukia wacha wakuchukie, mume akupenda akupendi. Umeolewa na mume, haujaolewa na wifi, haujaolewa na mama mkwe.
Anakupenda.
Wale amezaliwa nao utawakuta tutaka usitake. Si unanielewa?
Kwa ukiishi nao, ishi nao kwa akili. Cheza sehemu yako, play your part. Kama ni striker pambana, kama ni goalkeeper daka vizuri pale golini, usifungwe kizembezembe.
Oh.
Si unanielewa eh?
Nyie
Hivyo yani unakuwa kama Chama au unakuwa kama vile Aziz Ki. Nimemaliza.
ndio hatari
Jamani, mimi naitwa Yusa Msowoya la super presenter, so mwenye mwili wake jitu la miraba miwili kimo cha Hashim Thabiti. Unanipata pale Instagram Yusa Msowoya la super presenter, Facebook follow page yangu Yusa Msowoya, somo mwenye mwili wake.
jamani. Mi naitwa Rita Chwala, asante sana kwa kuona.
Ndio. Na mchumba umepata.
Mbona
Sasa usina chitoto nakwambia usiforce tuachane.
kwa kweli tuachane, hatari.
Usiforce tuachane, utajikuta unachanika. Sisi tumeshikana mpaka mwisho dale.